Sasa wewe unaamuka hivi mbele ya pulpit ya kanisa, unaanza kusema kama si mimi ni mlevi, ni ulevi ama ni nini? The country is not happy with your remarks. And you are trying to show that hii timu yetu iko weak. I'm not going to buy such a kind of sentiments. And I'm speaking as a Kenyan. And in any case, who told you you are the one to decide who becomes what? This is hii ni kazi ya wananchi. If you people give a wrong choice or you make a bad decision against the wishes of many Kenyans, this will backfire and it will cost the country. Can it show some level of seriousness? This kind of jokes inaumiza watu wa United Opposition, inaumiza wananchi, watu wa one term. Is either Muturi, you apologize. Maybe you were out of your mind. And if you were in your mind and you spoke this, then it tells me how reckless you are. Kenyans, identifying the flag bearer, let these people exhaust. I need to know something here, and this is very urgent. Help me share this clip ndio niweze kuelewa. Is Justin Muturi working for Ruto? Is he genuine in the United Opposition team or the United Alternative Government? Is Justin Muturi competent enough? Watu wengi mmeona hapo Justin Muturi akiongea juzi Sunday. Sijui kama ni kupayuka, ni kutoelewa. What is the accurate position of this man? Amesimama kwa pulpit ndani ya kanisa, anaanza kusema akijua vizuri kwa mazungumzo ya kutafuta flag bearer iko njiani inakuja ama inaendelea. Yeye amesimama ameanza, nini mnasubiri? Kama Ruto ametuita majina amemaliza, aliita Matiang'i hivi, akaita Kalonzo hivi, akaita Gachagua hivi, akaita sijui mwingine Eugene Wamalwa hivi. Sasa mimi leo hii tuna delay ya nini? Leo hii natangaza flag bearer. Sijui kama ni ulevi. Hebu mtu anijulie, Justin Muturi anakunyonga pombe? Labda alikuwa amekunywa pombe hiyo siku. Hata mimi Enruchi siwezi make such a reckless statement on a serious matter of this nature. Eti unaamka unasema kama sio mimi nitakuwa flag bearer. Nani kwanza alikwambia unaweza kuwa? Kama sio mimi naweza kuwa flag bearer. Hayo ni maneno ya Justin Muturi. Basi itakuwa Stephen Kalonzo Musyoka. Aje nikuelezee Muturi uweze kuelewa. Labda kuna mtu amekukosea. Labda huelewi the position you have in the United Opposition. Kama uko na hasira, you can't show your opponent how you think. Kumbuka Ruto anakujua sana. Muturi, Ruto anakujua. And I knew when he fired you, haungefanya chochote. Ruto amekujua njia nyingine. Nikikuelezea venye naangalia Ruto na ninamuona venye anakutake, haungekuwa this reckless. He said you are incompetent. Can I affirm that truly you are incompetent? Are you confirming what Ruto said, that you are incompetent, through such a kind of reckless remarks you are just putting in public? Do you know tulikuwa tunataka mkae ndani ya nyumba nyinyi wote. Sasa unapayuka. Sifuna bado hajakuja, tukae chini. Orengo hajakuja, Martha Karua hajakuja. Tunasubiri George Natembeya. Kuna wengine wanatengeneza vyama. Ndio sisi wote watu, ile timu yetu yote tunawaamini, mkae chini hata kama ni wiki mzima. Ikishindikana Nairobi, muende Nakuru for the retreat. Ikishindikana Nakuru, muende hata Mombasa. Ile siku kinara wa United Opposition atatangazwa, kutakuwa ni tsunami Kenya. Sasa wewe unaamuka hivi mbele ya pulpit ya kanisa, unaanza kusema kama si mimi ni mlevi, ni ulevi ama ni nini? The country is not happy with your remarks. And you are trying to show that hii timu yetu iko weak. I'm not going to buy such a kind of sentiments. And I'm speaking as a Kenyan. And in any case, who told you you are the one to decide who becomes what? This is hii ni kazi ya wananchi. If you people give a wrong choice or you make a bad decision against the wishes of many Kenyans, this will backfire and it will cost the country. Can it show some level of seriousness? This kind of jokes inaumiza watu wa United Opposition, inaumiza wananchi, watu wa one term. Is either Muturi, you apologize. Maybe you were out of your mind. And if you were in your mind and you spoke this, then it tells me how reckless you are. Kenyans, identifying the flag bearer, let these people exhaust all what is necessary. They create a team. A team that is not compromised. Wafanye research kwa wananchi. Na wawe genuine. Tupate a flag bearer who is acceptable na nchi yote Kenya. Ndio tukienda kumtuma kwa William Ruto, kura ni kumwagika zinamwagika kwa debe. Sasa wewe ukiongea ni Kalonzo, how will Sifuna feel? How will Matiang'i feel? How will Gachagua feel? How will Martha Karua feel? How will George Natembeya feel? You are killing the team. Unless either you are working for Ruto ama you are with us, but you are reckless. Enruchi, next episode nakuja. Mheshimiwa Justin Muturi amesema Sunday iliyopita hapa juzi. Mlisikia venye alikuwa amepeana kama si yeye, akasema ni Musyoka. Nataka mnisikie kwa makini sana. Ile focus tuko nayo hapa mbele, kibarua tuko nayo ni ya kumuondoa William Ruto mamlakani, aende nyumbani. Si viongozi watatuamulia ni nani wanataka, sababu viongozi wengine wanaweza nunuliwa pesa na Kasongo waanze kumislead the focus of one term, the focus ya United Alternative Government. Tunataka wananchi, kitu inaitwa public participation ifanyike so that the people of Kenya can have their candidates. Ndio tuende kumenyana na Kasongo, a candidate who is acceptable by all people, a candidate who is going to bring reforms, transformation in our country. So isikuwe ni kumuondoa tu Kasongo. Focus yetu should be ni nani atamuondoa Kasongo na abadilishe taifa, abadilishe nchi. Hatumuondoi mtu mamlakani kurudisha the same problems we are facing. Tunamuondoa mamlakani tulete mabadiliko yanayostahili kwa nchi yetu once and for all. Kwa hiyo timu ya United Opposition kuna infiltrators wameingia, wengine hulipwa pesa na Kasongo to mislead our team, to mislead the focus. Nimekuja hapa kama Enruchi na nyinyi followers wangu, vile vile watu wetu wa one term, tushikane tukijua what we want. Hii biashara mtu anakuja hapa, labda alikuwa na Ruto mahali fulani, wakakaa pale wakazungumza, akapewa donge lake, anakuja hapa kutuambia kama si mimi ni fulani. That is not the way of getting a flag bearer in the United Opposition. Kitu ingine ya pili nataka kuambia watu wetu muhimu. Leo nitataja vipengele kadhaa muhimu sana hapa. Mkiondoka mjue what's our position as a team. Mheshimiwa Sifuna ni kiongozi wa wale wanaofaa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini tunataka kwanza mtu wa kunyorosha ile mess Kasongo amefanya Kenya, amesababisha Kenya. Nchi iwekwe mahali na stahili. We recover what we have lost as a country. Huyo kiongozi anaingia, a make sure SHA is working ama tumerudi kwa NHIF na ifanye kazi.